Hiki ambako hakuna football ya kutosha, unaweza usiboeke ukacheza casino. Kuna chicken game, kuna roulette, kuna aviator, vitu viko vingi. Yani kwetu kiufupi mambo yako hivi.
Yapo moto.
Yeah.
Salama, mimi nimechelewa. Tumeona mkataba mkubwa ambao klabu ya Simba imeingia. Kwanza ukiwa kama shabiki wa Simba ni furaha kiasi gani kuona mabadiliko, lakini ukiwa kama balozi wa Betway kuona hela nyingi zimeenda kuwekwa ndani ya muda mchache. Miaka miwili iliyopita Simba wamesaini mkataba wa bilioni 26 kwa miaka 5, lakini leo bilioni 20 kwa miaka 3. Unadhani ni involvement kubwa kiasi gani?
Ule mkataba wa Simba wa kwanza I think ulikuwa miaka 4 wa Mbet, na huu ni mkataba wa miaka 3. Hata wewe binafsi hapo hela ulizokuwa unatumia miaka 4 iliyopita sio ambazo unatumia sasa hivi. Bei ya shati imebadilika, bei ya sukari imebadilika, na bei hata ya wachumba zako pia imebadilika, ya bodaboda. Naamini ni ukubwa wa klabu, mafanikio ambayo Simba wamekuwa nayo. Tukizungumzia nyumbani hapa, sawa, Simba hajachukua ubingwa wa bara wa miaka 4, lakini Simba anafanya vizuri Afrika, na msimu huu ulioisha tumeona amecheza mpaka fainali. Kwa hiyo nadhani hakuna mambo mengi sana kujieleza, yani ni hesabu rahisi sana kwa Betway kuweka pesa kwa Simba, na ni hesabu rahisi pia kwa Simba kuwa na mkataba na Betway, kwa sababu Betway ni kampuni kubwa ya kubashiri duniani.
Makamu wa Rais pale amezungumza kwamba vilabu vyetu kupitia udhamini kama hii wajaribu kuwekeza kwenye timu, lakini pia tupate matokeo mazuri, sio matokeo yale ambayo yanaleta kwa kasi. Kwako kipi oni lako, lakini umechukuliaje kauli hii ya Vice?
Nadhani ni motivation tu. Hata wewe kwenye maisha yako pia unakuwa una malengo ambayo umejiwekea. Kuna vitu vikubwa ambavyo unataka kuvifanya. Kwa hiyo kibinadamu nadhani ni sahihi kabisa, na ujio wa Betway kwangu mimi, kujibu ile swali lako la kwanza, nadhani ni ndoto yangu imefanikiwa, kwa sababu sometimes unataka kupost vitu, picha za mchezaji wako pendwa, lakini mchezaji wako pendwa amevaa kitu ambacho wewe hakikuhusu. Kwa hiyo lakini saizi ni muda wa kujiachia, na klabu yangu inapata faida, na kampuni ambayo nafanyia kazi pia inapata faida. Kwa hiyo kiukweli leo ni siku nzuri sana kwangu mimi kwa sababu uhuru umepatikana.
Unaona ushindani mkubwa kiasi gani kutokana na hizi fedha zilizowekwa na Betway kwa Simba kwenye msimu huu unaokuja?
Kwa ligi ya kwetu kila mtu anajua jinsi ambavyo iko juu. Naamini wao kama club bila shaka wamejiwekea malengo makubwa sana kufika zaidi ya pale ambapo walifika msimu uliopita. Ligi inakaribia kuanza, miezi si mingi, tutaona sajili zao ambazo ni za kwetu, na bila shaka mimi binafsi I'm really looking forward to it. Naamini kila mtu ameumia na swala la kwamba hatujachukua ubingwa kwa misimu 4, lakini kazi nzuri bila shaka inaanza leo hapa tulipo.
Picha gani ya mchezaji unatamani uipost akiwa amevaa jezi ya Betway kwenye usajili mpya, aidha awe Soa au mchezaji kutoka Mamelodi au Faisal, yoyote ambaye tutategemea kuona kwenye peji ya Salama Jabiri akimposti akiwa amevaa jezi ya Betway?
Shehe wote, kikosi wote. Yeah, kikosi kipya cha club Simba Day ile, unajua wanapokuwa na introduce mmoja mmoja and then kwa pamoja, yani hiyo picha naitamani sana.
Shukrani.
Asante sana.
Ndugu Nyamlani amesema tutoke kwenye kufadhiliwa tuende kwenye udhamini. Amewashauri watu wawekeze kwenye usajili, lakini pia kwenye uendeshaji wa vilabu, tuache kupata matokeo nje ya uwanja na vitu vingine kama hivyo. Kwako umetafsiri vipi kauli hii na unadhani Simba wanatakiwa kuibeba kwa ukubwa gani?
Nafikiri kwa bahati nzuri, maana sio bahati mbaya, bahati nzuri sasa mpira unahitaji fedha. Hakuna tena ubabaishaji kwa sababu katika ngazi zote bila uwekezaji huwezi kufaulu. Mpira sasa hivi umekuwa gharama sana, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kulipa ada za usajili, mishahara kwa wachezaji, na sio tu kwa wachezaji, kwa sababu ukitaja klabu ya mpira wa miguu sio tu benchi la ufundi na wachezaji, kuna wafanyakazi. Hapa umeona Ahmed Ally aliwainua wafanyakazi wa klabu ya Simba, hawafanyi kazi bure wale, inabidi walipwe. Kwa hata kwenye administration pia kuna pesa ambayo inatakiwa iwekwe pia. Kwa tunahitaji wawekezaji wa kutosha, wa kutosha kweli kweli, na mimi imekuwa ni moja ya sehemu yangu ambayo naipigia kelele. Watu wanaoweka fedha inabidi tuwalinde kweli kweli.
Na kwa watu ambao wamefuatilia mpira wetu kwa miaka 20, 15 iliyopita, ukiwaambia kuhusu uwekezaji watakuwa wanakuelewa, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni tabu sana. Nafikiri hiyo miaka ni mingi sana. Hata misimu minne mitano iliyopita unakuta kuna baadhi ya timu hata kusafiri ni tabu, kula pia ni tabu. I mean, tunaendeshaje mpira wa miguu bila fedha? Kwa hiyo nafikiri hata Nyamlani alichokisema ni sahihi kabisa. Tunahitaji kabisa uwekezaji. Kuna baadhi ya vilabu nafikiri majuzi tu hapo wakati wanatambulisha jezi zao ukiona hapa zimechafuka kweli kweli. Hakuna choice. We really need money. Yani bila pesa hatuwezi kufanya kitu chochote. Hawa wachezaji wana mahitaji yao, ndio kazi yake ile. Anahitaji kuperform kwa sababu anajua kuna pesa ambayo anaipata. Makocha tunaokuwa tunawaleta, training facilities inabidi ziwe improved. Tukikaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, waandishi wa habari wote, nyie wote pia ni mashahidi, tunapiga kelele, mbona vilabu havina viwanja vile? Unafikiri vinatoka hewani pafu vinatua chini? Inahitaji pesa. Kwa bila pesa hatuwezi kusonga sehemu yoyote pa. Umeona kwa wenzetu ambao mara nyingi kuna rafiki yangu mmoja huwa anasema wazungu tusiwaite wenzetu kwa sababu wametupiga gap sana. Lakini umeona uwekezaji wao unavyokuwa unawapa faida, na hata hapa barani Afrika kuna baadhi tu ya vilabu ukiangalia Mamelodi, Al Ahly, sijui nini, unaona uwekezaji wao jinsi unavyowapa faida hata kucompete kwa ajili ya hii top prize ya Champions League, hata pia ya Confederation. So mimi nafikiri ni kitu ambacho akihitaji mtu, hatuhitaji debate kubwa sana kuhusu uwekezaji. By the way, tunahitaji waje wengi wengi kweli kweli, tuwatengenezee mazingira, kwa sababu hata wanaoweka pesa hawa ni wafanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara anayefanya kazi kwa hasara. I mean, yes, kuna sehemu ambayo wanatakiwa urudishe kwa jamii na nini, lakini most ni business. Kwa hiyo tuwatengenezee mazingira ambayo wanashawishika waweke pesa yao wakijua pesa yao iko salama. The moment pesa yao ikiwa salama, tunakuwa tunazidisha zaidi mzunguko wa pesa. Ukizidisha zaidi mzunguko wa pesa, football ni pyramid, ujue jinsi ilivyo. Ambao wako ligi kuu wakiwa stable kifedha, maana yake inaenda kuambukiza championship, inaenda kuambukiza daraja la kwanza, inaenda kuambukiza daraja la pili. Na tukiwa katika madaraja yote ya football tunajiweza kifedha, ni rahisi sana kwenye development ya coaching, ni rahisi sana kwenye development ya grassroots kwenye football wachezaji. Kwa hiyo eventually tunapata faida pia kama taifa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuanza kunyosha kidole TFF this, TFF that, hii, kwa sababu TFF peke yake hawezi, yani let's be honest, peke yake hawezi kuokoa soka la nchi. Kwa na hata yeye mwenyewe anakuwa anahitaji hawa sponsors ambao wanaenda kwenye vilabu tofauti tofauti. Inasaidia sana ukiona klabu kwamba na sponsor zaidi ya wawili au watatu, maana yake kuna vitu vya muhimu sana ambavyo kwake anakuwa na vimudu.
Bilioni 6.6 ambayo Simba anaipata kwa mwaka kutoka Betway imewapa jeuri ya Simba kuvamia Mamelodi Sundowns kwenda kuchukua player kwa ajili ya kuja kuimarisha kikosi chao, lakini pia kwenda Singida kuchukua Soa kuja kuimarisha kikosi chao, lakini kuingia Azam kumtaka kumua Faisal kuja kuimarisha kikosi chao. Unadhani Mo Dewji kinamuongezea kiasi gani kuongezea tu hela kidogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa imara zaidi?
Ninavyokuambia mpira unahitaji fedha. Ngoja tu nikusurprise hapa sasa hivi. Umeongea bilioni 6.6 kama kwenye usajili. Trust me, hivi vilabu kujiendesha bilioni 6.6 inatakiwa kiwe kitu cha kawaida sana. Yaani hela inatakiwa tu inabaki kwenye administration. Seriously kabisa. Yaani unajua tunataja 6.6 billion, yani it's like tunaona kama vile ni matrilioni. Mpira unapoelekea huko ni hela nyingi sana. Hizi timu zikiwa zinasafiri kufika mahotelini, sijui usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kila kitu. It's a lot of money, a lot of money. Katika mikutano yao mikuu ile wakiwa wanataja mapato na matumizi, watu huwa wanashtuka, wanasema hela yote hii. That's nothing. Yani inahitajika zaidi ya pale. Kwa hiyo Betway tumeshafanya hivyo. Hopefully tunahitaji na watu wengine pia waje kuweka katika klabu, iwe Simba, klabu zingine pia. We really really need money. Yani hatuwezi, hakuna two way. Tunahitaji pesa, full stop.
Kocha Ahmed kasema msafara wa mamba na kingi wapo, lakini wao wamesema ni mamba tupu. Wamefurahi kwanza kuona wewe pia huo sehemu ya ni kweli wewe ni sehemu ya wekundu wa Msimbazi,
Mimi ni sehemu ya Betway ndio maana niko hapa.
lakini Ahmed amesema kwamba Beto amewaletea watu mnaongea lugha moja.
Sasa huyo kasema Ahmed. Hiyo kasema Ahmed, mimi nasema Ambangile. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Betway. Na ndio maana hapo ukiona naongea nasema Betway, nasema sisi Betway.
Ehe, ila nikiwa na rifaa Simba nasema wow Simba.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na mdhamini mpya.
Nafikiri kwa mashabiki wa Simba kwanza wao ndio sababu ya Betway, kwa sababu hakuna football club yoyote bila mashabiki. Nafikiri sisi wote mashahidi hapa, kuna kipindi ambacho